Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina, Mheshimiwa Samia amesisitiza kuwa China imekuwa mshirika mkubwa wa maendeleo Tanzania kutokana na uhusiano huo. Amemhakikishia balozi wa China nchini Dr. Lu Youqing kuwa serikali itaendelea kushirikiana na China katika kuimarisha sekta za biashara, utamaduni, elimu, afya na masuala ya kijeshi kwa manufaa ya pande hizo.
Celebration of the Chinese New Year is yet another opportunity to reaffirm our commitment to continue working closely together in enhancing our relations. On that note, allow me to convey the warm greetings and best wishes from His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania.
Balozi wa China Dr. Lu Youqing amepongeza hatua zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kupambana na rushwa na ufisadi.
和坦桑尼亚政府各有关部门的大力支持和配合表示诚挚感谢，对付出辛勤劳动的中坦两国演出人员和工作人员表示崇高的敬意。
Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Hassan na serikali ya Tanzania kwa msaada wao mkubwa na ushirikiano, na kutoa heshima kwa wasanii na wafanyakazi wa nchi hizo mbili kwa kufanya kazi ngumu sana.
China inafurahishwa na hatua hizo zinazolenga kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Katika maadhimisho hayo, balozi wa China nchini Tanzania Dr. Lu Youqing amemkabidhi makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan mfano wa hundi ya shilingi milioni 70, fedha ambazo zitatumika katika ujenzi wa skuli ya msingi Chato mkoani Geita. Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.